Msongamano wa wagonjwa katika hospitali hii ya Panyadoli wilayani Kiryandogo kuelekea kaskazini mwa Uganda umetokana hasa na mmiminiko wa wakimbizi katika kambi za sehemu hiyo wakitokea Sudani Kusini na hivi karibuni Sudan inayokumbwa na mzozo wa mapigano. Kila siku hospitali hii hupokea wagonjwa zaidi ya 200. Uhaba wa nyenzo za matibabu hususan vitanda hulazimu wagonjwa wengine kulala chini sakafuni. Akina mama na watoto wao ndio wengi. Lakini sasa huenda matibabu yao yataboreka baada ya shehena hii ya vifaa vya hospitali kuwasilishwa na wahisani kutoka jimbo la Hannover, Ujerumani. Shehena hii imechukua muda mrefu katika safari ya kupitia bahari ya Atlantiki badala ya ile fupi kupitia ghuba la Uajemi ambako meli zinatishiwa na mashambulizi. Daktari mstaafu Eberhard Romt ameongoza juhudi za kuchangisha na kufikisha misaada hii.
I take all what is functional
Nakusanya kila kitu ambacho kinaweza kutumika na kupokelewa.
is possible to receive.
Misaada hii pia itawafaa wenyeji wa eneo hilo na viongozi wamepongeza hatua ya wahisani wa Hannover. Wahisani hao ambao ni raia wa kawaida Ujerumani hukusanya vifaa hivi ambavyo kwa mujibu wa taratibu za afya nchini humo hutumika kwa muda fulani tu, ijapokuwa bado viko katika hali nzuri, huondolewa na vifaa vipya huletwa. Hali kama hii hata hivyo haiwezi kushuhudiwa katika mataifa yanayoendelea, ila kwa sasa ulimwengu unazingatia dhana ya uchumi mviringo ya kwamba vitu vinavyoweza kutumika tena vitumiwe.
The joy is that it's going to help us more to serve our people.
Furaha yetu ni kwamba misaada hii itatusaidia zaidi kuwahudumia watu wetu ikiwemo wakimbizi na wenyeji. Kwa mfano, wakati mwingine tuna vitanda lakini hatuna magodoro.
Our own beds without mattresses.
Ila changamoto ya kufikisha misaada hii ni gharama za ushuru ambao huwa ni kiasi kikubwa cha fedha na urasimu kwenye uagizwaji wa mizigo ambao husababishia usumbufu mkubwa. Lakini hawajakata tamaa, wataendelea kutoa misaada hii.